Asante sana. Mheshimiwa Juma Selemani Nkamia atafuatiwa na Mheshimiwa Wilfred Mganyizi Lwakatare. Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi hii na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Kwanza na mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali hii ya awamu ya tano kwa juhudi kubwa zinazofanyika za kupeleka umeme katika maeneo ya Tanzania nzima. Ni kazi kubwa na inafanyika vizuri sana. Niruhusu Mheshimiwa Spika nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Kalemani, naibu wake dadangu Subira na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi nzuri inayofanyika. Leo katika wilaya ile ya Chemba, mimi najivuna kuona kwamba katika vijiji 114 vya wilaya ya Chemba vyote vipo kwenye orodha ya kupata umeme. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tumeshakwenda mara mbili. Kazi iliyobaki sasa hivi pale Mombose na Bubutole kuvusha zile nguzo ili ziende pale Poro Banguma na kuwasha umeme pale kwa Mtoro inaendelea. Yale maji pale mto Bubutole pale yameshapungua. Ningeomba kazi hiyo ifanyike kwa haraka. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu niwapongeze sana meneja wa mkoa, zono manager na mhandisi wa umeme pale Chemba, Injinia Mwaliambi. Kwa kweli kijana yule anafanya kazi nzuri sana. Na mimi jana nilikwenda pale, tumezungumza kwa kirefu sana. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, ni wakuombe yule kijana mwacheni kwanza atumalizie ile kazi pale, msije mkamtoa. Na mkimtoa sana sana mpandisheni cheo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe rai tu kwa serikali katika baadhi ya maeneo. Yapo maeneo ambavyo kuna umeme kwenye kijiji lakini baadhi ya vitongoji ndani ya kijiji kile havina umeme. Kwa mfano, ukifika pale Waida unakuta kitongoji cha Shali chenye watu wengi zaidi hakina umeme. Umeme umefika pale center tu. Nilikuwa nadhani hayo ni maeneo ambayo mngeweza kuyaangalia. Lakini pia nilikuwa nataka nitoe rai kwenu kwenye kata zile za kule wilaya ya Chemba, Lahoda, Ovada, Sanzawa, Mpendo, Babayu na Makorongo. Kwenye kata ya Makorongo, Babayu kazi imeanza. Nikombe Mheshimiwa Waziri uongeze juhudi kidogo ili waweze kumalizia zoezi hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu mwingine, yapo baadhi ya maeneo nguzo zinakaa kwa muda mrefu sana. Kwa mfano ukienda kule Chemba pale Ombiri kuja paka Mwailanje mpaka Wisuzaje, nguzo zimechimbiwa muda mrefu sana, lakini bado kazi ya kuwasha umeme inachukua muda mrefu sana. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli niipongeze sana wizara hii. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kama kuna kazi ambayo Kalemani hata kesho ukitangulia mbele ya haki watu wa Tanzania watakukumbuka ni hii kwenye ishu ya umeme. Umefanya kazi kubwa sana. Umefanya kazi kubwa sana na mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Na niwashukuru wananchi wa Chemba. Mimi ni mzima kama mnavyoniona, niko hai kabisa. Hayo maneno mengine yapuuzeni.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Naunga mkono hoja.